Enyi watoto mmepakwa mafuta na mnajua aliyowapaka na ni Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo naona nyuso zinazong'aa ambazo zinaambatana na theme of the month. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Nataka tusome neno katika kitabu cha Mathayo sura ni ya 2, na nitasoma mistari michache alafu tutamaliza. Biblia inasema, Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kusujudiwa. Basi mfalme Herode aliposikia hayo, alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye. Akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi wa watu, akatafuta habari kwao, Kristo azaliwa wapi? Nao wakamwambia, katika Bethlehemu ya Uyahudi, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na nabii. Bwana asifiwe sana. Kuzaliwa kwa Yesu Kristo, vile tumeona, vile tumeimba, vile tumesherekea, ilipangwa. Ambia rafiki yako ilipangwa. Mwambie ilipangwa. Kama kuna kitu huwezi badilisha, ni siku yenye wewe utazaliwa, mahali penye wewe utazaliwa. Bwana asifiwe sana. Unajua, nilikuwa najiuliza maswali, kama Yesu Kristo angezaliwa nyakati hizi. Nyakati hizi watu wamekuwa na ujuzi mwingi, mara mambo ya clinic. Bwana asifiwe sana. Yaani mama, unaposhika ujauzito unaanza kwenda kliniki, unaanza kuangaliwa, ultrasound zimetokea. Bwana asifiwe sana, za kila aina. Lakini nilijiuliza swali, wakati Yesu alizaliwa hizi vitu zilikuwa? Lakini hiyo sikupata jibu, lakini najua siku moja nitapata jibu. Nataka tukumbuke kwamba kuzaliwa kwa Yesu Kristo, vile nimesema, ilipangwa na Mungu. Bwana asifiwe sana. Na vile ilipangwa na Mungu, Mungu alikuwa na kusudi na kanisa na watu wake. Bwana asifiwe sana. Yale yote tunaofanya saa hii mwezi huu wa Disemba, it is about Jesus and the church. Ambia rafiki yako, it's about Jesus and the church. Mwambie tena, it's about Jesus and the church. Mwambie tena, it's about Jesus and the church. Unajua hii mwezi ya Disemba hii iko na vitu vingi, iko na mambo mengi. Ndio wakati mtu hata kama hajawahi lewa, kijana, ndio wakati anaanza kufundishwa kulewa. So sherehe zozote ambazo haziko about Jesus na kanisa, hizo ni sherehe ambazo ni mbaya, ni sherehe za kishetani. Ambia rafiki, hizo ni sherehe za kishetani. Wazazi tuko hapa, Madam Bidi amesema tuone vile tunahitaji kusaidia watoto. Vile umesherekea hapa, najua kule nyumbani umeweka masherehe. Najua kule nyumbani mmeweka masherehe. Wengine wametengeneza busaa, wameanza kuiandaa. Wengine wameanza kuandaa mambo mengine machafu. Lakini wacha sherehe zetu ziwe about Jesus. Ambia rafiki yako, sherehe zetu ziwe about Jesus. Mwambie tena, sherehe zetu ziwe about Jesus. Kama iko kinyume na hiyo maada ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo, hiyo ni Antichrist. Hiyo ni kinyume cha Kristo. Na hiyo tunaipinga katika jina la Yesu Kristo.
Tumeona kuzaliwa kwa Yesu Kristo vile kulipangwa. Manabii wa zamani walikuwa na hayo maneno, wakatabiri na ikaandikwa, ikaandikwa na ikawa sasa ni kungoja tu siku. Na tumeambiwa tulikuwa na majusi waliotoka from the east. East, mimi naambianga watoto ni mahala ambapo jua inatokea. Kwa hivyo kama ni hapa, tunaamini kwamba hao majusi walitokea huku. Bwana asifiwe sana. Na walikuja wakisema tumeona nyota. Tumeona nyota ya mtoto ambaye amezaliwa. So walikuwa wanafuata hii nyota. Walikuwa wanafuata hii nyota. Wakiuliza huyu mtoto amezaliwa wapi? Wazazi, nataka nikawaulize swali. Bwana asifiwe sana. Umeonako nyota yoyote kwa mtoto yako? Bwana asifiwe. Umeonako nyota yeyote kwa mtoto yako? Kama ungekuwa umeona nyota, ungekuwa unatumia ile maneno wakati mwingine kama umekasirika, unarushanga tu pa. Kama wakati mwingine unamuitanga umbwa, uliona nyota ya umbwa? Eh? Wamama, wazazi, umeonako nyota yote kwa mtoto yako? There is a star in your child ambao unahitaji uombe Mungu akusaidie ukaione. Bwana asifiwe sana. Watoto, wacha tuseme tuko na star. Sema tuko na star.
Niko na star.
Sema tena niko na star.
Niko na star.
Mwambie tena niko na star.
Niko na star
ambayo inaniongoza. So hawa majusi walikuwa wanatembea wakifuata tu hii nyota. Wakafika kwa Herode. Wakafika kwa Herode. Herode akasikia habari kwamba kuna mfalme ambaye amezaliwa. Na hii kitu ikamkera sana. Ilimfanya afadhaike sana. Ilimfanya akakosa amani kwa sababu ya huu mtoto. Bwana asifiwe sana. Alikasirika. Nataka kuambia wazazi, hapa mahali ambapo tuko na wise men from the east. Ambia rafiki yako tuko na wise men from the east. Na hapa hatujakuja kuongea kuhusu habari ya Yesu wa Tongareni. Sio Yesu. Ambia rafiki yako sio Yesu wa Tongareni. Yesu wa Tongareni ameoa bibi wengi sana. Nilikuwa nikifuatilia story yake, lakini akaogopa msalaba. Kama alisikia aende kusulubishwa, aliogopa hiyo. Huyo sio Yesu ambao tunahubiri. Naongea kuhusu Yesu ambao ni mwana wa Mungu ambaye alizaliwa kwa ajili yetu. Sio Yesu wa Tongareni. Bwana asifiwe sana. Na wise men wako hapa. Bwana asifiwe sana. Mmekuwa mkiona vile walimu walikuwa wanamenda hawa watoto, wanafanya, wana present vitu hapa. Bwana asifiwe sana. Ni kwa sababu wameona kastar ndani ya huyu mtoto. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Hey, and they are following that star. They are following that star. Wanafuata hiyo nyota. So when our children are here, there are many things they are learning. Wanajifunza nyimbo, wanajifunza Bible, wanajifunza vitu vingi. CBC imetuletea. Nimekuwa nikiangalia pathways. Nilikuwa naona sports, arts and sports pathway. Nikaona ingine social sciences pathway. Nikaona ingine STEM pathway. Bwana asifiwe sana. So watoto wetu wanaangaliwa. Bwana asifiwe sana. Na wanashughulikiwa. Hizo nyota ambazo Mungu ameweka ndani yao wanazifuata, na ili zikaendelee kuwaka. Zikaendelee kufanya nini? Kuwaka. Lakini tusisahau kwamba kuna mtu anaitwa Herode. Ambia rafiki yako Herode. Mwambie tena Herode. Utembee wapi ufike. Sijui kama Kenya hii utapatana na mtu ambaye anaitwa Herode.
Haleluya. Ako wapi? Umuhumu. Kunaye mwenye alizaliwa tu akapewa jina Herode. Eh? Haleluya. Kama unaitwa Herode, beba mkono. Kama unaitwa Herode, beba mkono. Bwana asifiwe sana. Yaani jina ambalo hata watu hawalipendi. Huyu mtu Herode akiona kitu kizuri ndani ya mtoto anataka kukizima. Akiona kanyota kazuri mtoto anaanza kusoma anataka kukazima. Na tunaomba mwezi huu hiyo roho ya Herode ikapate kushindwa. Hiyo roho ya Herode ikapate kushindwa. Wazazi, ongea na mtoto mwenye ako karibu, mwambie roho ya Herode ishindwe. Mwambie haitakupata. Mwambie haitakupata. Haijalishi watoto wenye wanaenda kuzaliwa, wanazaliwa saa ngapi. Nilikuwa nikifikiria huyu Yesu Kristo, kuna wimbo iliimbwa hapa usiku. Naenda tu kumaliza. Yesu alizaliwa saa ngapi? Usiku. Saa 9. Wazazi hapa ambao wamezaa watoto usiku, beba mkono. Haleluya. Ningekuwa na nafasi ningewapea nafasi msemeko kile mlipitia. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Ehe, wazazi wenyewe wamebeba watoto. Huwa unatamani uzaeko usiku. Yesu alizaliwa usiku. Si utamani hata wewe uzaeko usiku. Bwana asifiwe sana. Tunapoangalia kuzaliwa kwa Yesu Kristo and the events surrounding his birth at night. Kuna events mingi zenye zilizunguka hiyo usiku. Tunasikia wachungaji walikuwa wanachunga, malaika walikuwa wanapita huku juu wakiimba nyimbo. Sikia tu usiku. Bwana asifiwe sana. Na Mariamu anaumwa. Kama ingekuwa siku hizi hiyo kwenda kuhesabiwa kule Bethlehem, hata kama ilikuwa sheria, Governor Augustine amesema, mfalme alikuwa Augustine, ati amesema waende kuandikwa, ingesema hapana, from the medical reasons, from the medical profession, hustahili kwenda. Wameangalia hii siku ya kuzaliwa EDD inazungukia pale, wewe hustahili kwenda huko. Bwana asifiwe sana. Lakini kwa sababu hiyo siku ilikuwa imewekwa na Mungu na ilikuwa imesemwa atazaliwa Bethlehem, so ni event tu ilitengenezwa kule Bethlehem, watu waende kuandikizwa pale, lakini iwe vile iliandikwa na nabii azaliwe pale. Bwana asifiwe sana. So Mungu alihakikisha vile iliandikwa, vile ilisemwa na nabii azaliwe Bethlehem. So alikost to an event. Alikost to an event. Akaingilia Augustine kwamba watu wote waende kuhesabiwa, na Yusufu na Mariamu ikawa watembee waende kule. Walikuwa wameangalia hii DD kweli? Hawakuangalia. Ndio nilikuwa nauliza hizi vitu zilianza lini? Zilikuwa siku zile kweli? Sikuweko. Wamama wenyewe wanazaa usiku, wanapitia katika hali ngumu. Me, I have one child, sitamsema jina, naweza pigwa kule nyumbani. I have one child, najua wao hawajuangi. Hata ukiuliza hao watoto saa yenye walizaliwa, wengi hawajui. Bwana asifiwe sana. Lakini mimi niliambiwa nilizaliwa either on Tuesday or on Thursday. Yaani mama alikuwa ameenda kwa soko akanunuako samaki huko yenye alitumia kukula ile siku nilikuwa nimezaliwa. Bwana asifiwe sana. So mimi nimeelewako kitu kidogo. The Borns July. Bwana asifiwe sana. So ile usiku yenye huyo mtoto ambao nilisema alianza kuumwa, mama alianza kuumwa saa 5. Alianza kuumwa saa ngapi? Saa 5. Nikajaribu kutafuta watu wa pikipiki, nilikuwa mwerevu kidogo. Nilikuwa na watu wawili. Nilikuwa nimewaambia ukisikia tu simu yangu isizime. Usizime simu yako. Ukipigia tu usikia tu my call, Shika simu yangu kuja unisaidie. I want to tell you all those calls, hakuna ile yenye iliingia. Zote zilikuwa mteja wa nambari uliyopiga hapatikani kwa sasa. Ambia rafiki yako, mteja wa nambari uliyopiga hapatikani kwa sasa. Haya, nikafikiria sasa, what next? What next? Some events surrounding the birth of these children, ni Mungu mwenyewe ndiye anadictate tu vitu zingine. Hatujuangi wakati mwingine. Lakini vizuri kujiandaa. Mungu aliandaa hii kuzaliwa kwa Yesu Kristo, aliandaa na akakosa na event, ikawa azaliwe tu Bethlehem vile ilikuwa imeandikwa na kuongelewa na manabii. Bwana asifiwe sana. So kwa usiku huo nikaita my brother, nikamwambia sasa hii imetuzidi. Na nilikuwa nimeambiwa sijui una bebako sijui wembe nini. Sasa mimi mwanaume wembe nikaenda kuita mama mwingine, sitataja jina hapa. Tukaanza kutembea. Nikamwambia na wewe ujikaze. Sasa naambia mama ujikaze. Kwa hiyo ukiambiwa ujikaze unaweza jikaza. Nataka kusikia kwa mama, ukiambiwa ujikaze unaweza jikaza. Kama saa imefika, hata hutajali ni wapi utawachilia, si ndio? Sasa mimi naomba tu nikisema, na ninamwambia aki usituaibishe kwa barabara. Si unajua tu mimi sijui maneno. Na tunatembea, tunatembea kufika pale mara kwa hizo miti za mwalimu, mambo imeharibika. Mambo imefanya nini? Imeharibika. Mambo imeharibika. Sasa ile kitu tulifanya, tulimbeba kwa juu kwa juu. Tulifanya nini? Kishikilia. Tulifikisha tu kwa hospitali kwa mlango tu hivi. Period. Sasa nikauliza nurse, mbona sasa nimelete hapa? Mbona sasa nimelete hapa? Na akaniambia akifika hapa sasa ni shughuli ni yetu. Na mimi nikamwacha. Kaenda kulala. Hata si kulala. Tunasemanga naenda kulala lakini si kulala, ni kulala. So haijalishi kama wewe ulizaliwa usiku ama wewe ulizaliwa mchana ama wewe ulizaliwa jioni. Kuna wengine wanazaliwanga jioni, si ndio? Jioni mama kama sijui anasemanga sijui amechoka na shughuli za siku, sasa ametulia tu jioni. Na wengine wanazaliwanga saa 12 unashtukia tu alizaliwa. So children, wakati mwingine ukipata mama akiwa kwa mood mzuri, muulize ni nini ilitendeka wakati nilizaliwa. Bwana asifiwe sana. Na umuulize nini ilitendeka, muulize tu atakwambia. Lakini tafuta kama ako kwa mood mzuri. So Mungu atusaidie sana na Mungu atulinde. Na ili ile kitu amepanga katika maisha yetu tangu wakati tulipozaliwa, wacha hilo jambo litimie. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Uwezo wa Herode na mipango ya Herode isifike mahali ikazime nyota yetu. Bwana asifiwe sana.